Yes, bana, mambo vipi? Karibuni sana. Hapa ni Mountainline. Mi naitwa Mgenge ama kwa majina kwenye NIDA naitwa Crispin George. Najua washikaji zangu tunaonana, tunakutana, so karibuni sana. Leo tuna kitu kikubwa zaidi ambacho tumeamua kuwashirikisha nyinyi waandishi wa habari, lakini pia kushirikisha Tanzania kwa sababu tumeona ni nafasi pekee ambayo tunaweza tukazungumza na Watanzania kupitia waandishi wa habari. So karibu sana pale Mountainline. Mimi naitwa Mgenge kama nilivyosema, niko na ndugu yangu. Mimi nimekuwa na kiu cha muda mrefu sana cha kufanya kitu fulani kikubwa, na hichi kitu kinaitwa NoPenNoPad. Nikaona watu sahihi wa kuweza kushirikiana nao na kufanya nao kazi ni Mountainline. So tuko na bwana Saints hapa, so anaweza akatuambia vitu vingi ama akazungumza zaidi juu ya upande wa Mountain, alafu tuweze kuzungumza kuhusiana na NoPenNoPad. Karibu sana mzee.
Bwana, mimi naitwa Saint Peter au Sospeter Elias. Ni mmiliki au pia co-founder wa Mountainline Production. Leo hii tuko hapa, lengo kubwa ni kuhusiana na swala la NoPenNoPad ambayo tumeshirikiana na Mgenge, na mnaweza ukajiuliza pia NoPenNoPad ni nini? NoPenNoPad ni sehemu ambayo inakutanisha wana hip hop, mashabiki wa hip hop na culture yake kiujumla. Pia vile vile hapa sisi kama Mountainline Production au Mountainline Studio tuna vitu vingine tunavyofanya kama vile kuproduce vipindi, na at the moment tuna kipindi ambacho tayari kiko katika platform zetu mitandao ya kijamii, hata vile vile YouTube, ambacho kinaitwa The Fact Files. Katika The Fact Files tunadili na masuala mazima ya elimu, kuelimisha na pia kuburudisha vile vile. So sisi Mountainline tunadili na vitu hivyo, na pamoja na hayo pia vile vile tunafanya vitu kama rental, podcast session rentals, spaces, studio sessions, kukodisha vifaa vya production na vitu vingine vyote vinavyohusiana na production. That's why tuko hapa na Mgenge, na sisi kama Mountainline tumeshiriki kuproduce kipindi hiki cha NoPenNoPad.
Yeah, so mi nafikiri tutakachokizungumza hapa kitakuwa ni kizuri zaidi na ningependa kwa sababu nyinyi ni waandishi wa habari, mimi ni mwandishi wa habari na of course nimeshirikiana na Mountainline Production kwenye kipindi cha NoPenNoPad. As alivyosema ni kipindi cha hip hop ama culture ya Mwafrika ama culture ya watu weusi so far, lakini tunaweza tukaflip na mtu yoyote yule ama kitu chochote kile ama culture yoyote as long as itakuwa inahusika na maisha ya uhalisia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi ningetamani ama ningependa kama mna maswali yoyote yale kuuliza juu ya NoPenNoPad ama kuhusiana na Mountainline, au unasema inabidi tuwakaribishe nyinyi kama kuna maswali yoyote yale tuweze kushare ili kusudi tuweze kueleza zaidi sasa kikubwa zaidi juu ya NoPenNoPad.
Yeah.
Nakaribishwa kwa maswali.
Wanaongea sana kwanza kwa kuja na kipindi kama hichi ndio mtangazaji wa radio. Nataka nifahamu ona na kusema perceptions za watu wengi kwamba hip hop imekufa Tanzania. Pengine hiyo ndio imekusukuma kuanzisha hiki kitu ambacho mmeshirikiana na Mountain na kweli pia ikawa go kwenye radio Guinness.
Kiukweli siwezi kusema kwamba hip hop imekufa, lakini tukitazama kwa upande wa Tanzania ama East Africa, tunaweza tukasema hip hop Tanzania imepoteza mvuto ule ambao maybe miaka kadhaa iliyokuwa nayo, na so far NoPenNoPad ni show ya hip hop na tumetaka kufanya kitu kikubwa kwa sababu hip hop ndo muziki ambao baada ya muziki kuwepo Tanzania, let's say Bakurutu, Bolingo, niseme miziki ya bendi ilikuwepo huko back in time, lakini muziki ambao ulikuja kutengeneza maisha kwenye muziki wa Bongo Flava mpaka kuzaliwa Bongo Flava ilianza na muziki wa hip hop, ukirefer kama watu kama kina Jabir Saleh, kama mtakuwa nasaisha, is it Saleh Jabir Saleh, something like that, lakini pia watu kama kina Saigon, najua zile Kwanza Unit, kina Professor J, kina Sugu, ndo watu ambao walikuwa huko. Kulikuwa hakuna wasanii wa kuimbaimba kivile, lakini baadaye ndo wakaja kina TID, wakaja kina Dully Sykes. So ukirudi nyuma it means kwamba hip hop ilitangulia na ikawa na maisha na imetengeneza msingi mkubwa sana. So far tunaona kama imepoteza nguvu kwa sababu tunaona young rappers ndio wanafanya vizuri kama kina Lunya, kina Country na vitu kama hivyo. So tumetaka tu modernize na kuonesha jinsi gani ambavyo tunaweza tukakifanya kitu fulani local kukipeleka into international level. Kwa hiyo siwezi kusema hip hop imekufa, but naweza nikasema hip hop imepoteza mvuto. So NoPenNoPad, Mountainline, Mkito Fam ndo sehemu pekee ambayo Wewe Mtanzania ambaye unatazama ama wewe ambaye una swali kubwa sana juu ya hip hop utaweza kupata majibu yako juu ya hiki kitu.
Au pengine nijazie, naweza kusema kwamba lengo la Mountainline na Mkito FM pamoja na Mgenge kushirikiana kutengeneza kitu kinaitwa NoPenNoPad ni kujaribu kuweza kutranscend ladha ya hip hop kiujumla, kwa sababu tumeona kuna genre nyingi sana sasa hivi Tanzania zimeingia na zina evolve. Kwa mfano kama miziki ya singeli na miziki mingine ya namna hiyo imekuwa ikiwa na labda mashabiki wengi zaidi au ikiwa ikisikilizwa sana katika jamii zetu, na to the point ya kwamba hip hop imekuwa ni kitu ambacho sio tena cha kwanza kama ambavyo kilianza katika upande huu wa burudani katika watu wa umri wetu au makamu yetu. Kwa pamoja sisi Mountainline na Mgenge kushirikiana kufanya NoPenNoPad, tunajaribu kufanya kuweza kuweka mziki wa hip hop kuwa tena mziki wa entertainment wa kusikilizwa kila siku wa ladha tofauti. Amesema hapa swala la kufanya kitu kama international thing. Mimi naweza nikasema picha yangu ni kwamba wapenzi wa hip hop mara nyingi wanapenda ladha tofauti, kama kuangalia watu wa wanamuziki wa UK wanavyofanya, jinsi wanavyoflow, watu wa magharibi wanavyofanya, watu wengine wanaimba hip hop kama kwa style ya Jamaicans na kadhalika.
watu wa magharibi,
Sasa kwenye NoPenNoPad hivi vitu vyote utavipata, utapata ladha tofauti kutoka international, lakini utazipata locally. Kwa hiyo that's the main aim of NoPenNoPad X Mountainline Production.
Mimi na maswali mawili.
Okay.
Hongera sana kia kwa show. Swali la kwanza nataka nijue kwenye hicho kipindi tutapata vitu gani? Like kama kwa kuzungumzia maisha ya wasanii pipa au kuzungumzia ngoma, mashairi, yani show yako itakuwa ina vitu gani ndani? Swali la pili, NoPenNoPad. Ningependa kujua inajihusisha vipi na maisha ya mtaa, yani mtaani kwa ujumla.
Okay. Swala la kwanza kabisa kwamba itakuwa na nini ndani. So far naweza nikakuweka kwenye kitu kimoja kikubwa sana ambacho inabidi wewe ukae usubirie, lakini ambacho naweza nikuambia sasa hivi, tukizungumzia hip hop tunazungumzia maisha ya uhalisia, tumeshaelewa, tunazungumzia lifestyle, tunazungumzia our culture. So kwenye NoPenNoPad tarajia kuona michano, kwenye NoPenNoPad tarajia kuona mahojiano, so umeelewa? Na michano yake itakuwa sio ile kama ambayo umezoea kuona michano kama media zingine au watu wengine. We doing big things na in a different way, in a quality way. As nyinyi najua mmefika hapa, mnaweza kuona tu as Mountainline wakoje so far, nyinyi mnafahamu. Kwa hiyo tutarajie kuona michano, tutarajie kuona story nzuri ambazo zitakugusa, lakini pia maisha ya uhalisia ya wana hip hop na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye NoPenNoPad kwamba itahusisha vipi na mtaa ama itaji engage vipi na mtaa, am I right? Yeah. Ndio ile ile kwamba NoPenNoPad inatoa kitu local into international level. So sisi tunajua maisha yetu ya kila siku. Mi nilikuwa naongea na moja kati ya mabrother, nisingependa kumtaja, nikasema kwamba mi naiona singeli it's a hip hop. You understand? Mi naona wasanii wa Bongo Flava it's a hip hop. Unaweza kuniuliza kwa nini? Na kujibu kwa sababu wasanii wa singeli wanaimba vitu vya mtaani, wanaimba maisha yetu. Unaona mziki wa singeli ambavyo unaenda global, ukienda huko jinsi gani ambavyo watu wanaukubali na vitu kama hivyo. So why tusiwe na kitu chenye kuleta mashiko kwenye upande wa hip hop, something like that, kwa sababu wana hip hop watazungumza kila kitu, mistari kwenzi, boom ba na vitu kama hivyo. So Mountainline, Mkito Fam, NoPenNoPad, tunahusisha mtaa, tunaubeba mtaa into international level. So expect kuona maajabu kwenye hii set, expect kuona maajabu ya different culture, expect kuona watu ambao hawajawahi kuexpect kuona wakifanya, ama watu kutoka mtaani wakizungumzia mtaa wakifanya kupitia NoPenNoPad. Yes.
Hongereni sana uongozi mzima wa Mountainline pamoja na Mkito FM. Swali langu ni kwamba NoPenNoPad tofauti yake na vipindi vingine vya hip hop ni nini?
Kwa ulijibu au tuli
Utofauti naweza nikasema utofauti wa NoPenNoPad kwanza unaanzia kwenye jina la kipindi. NoPenNoPad, maana yake mashairi au burudani itakayoenda kutoka pale ni burudani ambayo iko bold.
Haijaandikwa wala haijatungwa kabla wala ni kitu ambacho hujawahi kukisikia kabla. Yaani wanamuziki wa hip hop pia ni sehemu yao ya kuonyesha uwezo wao wa hip hop, uwezo wao wa kutunga mashairi na kuweza kukuburudisha wewe mtazamaji au msikilizaji. Kwa hiyo hiko ni kitu kimoja ambacho kinaweza kuwa ni tofauti. Mara nyingi tunaona tumekuwa tukisikia wasanii wakiwa wanarudia freestyle most of the time au sometimes wakiwa unakuta mtu anapewa biti fulani lakini anachana nyimbo yake ambayo tunaifahamu utaimba naye, lakini kwenye biti ya nyimbo nyingine. So with NoPenNoPad pale utaweza kupata kusikia vitu vipya. It's more like unasikia nyimbo mpya ya msanii, lakini sio nyimbo, it's just a freestyle. So hiyo ni moja kati ya kitu cha tofauti sana katika kitakachokuwepo katika kipindi cha NoPenNoPad.
Na so far cha kuongezea zaidi, unajua vipindi vya hip hop ama vipindi vya kuchana, vipindi vya hip hop vya kuzungumzia hip hop imekuwa kigumu gumu sana. So sisi tunataka tuoneshe kwamba it's a hip hop but it's a modern way. It's a hip hop but ukitazama hata mtoto mzuri anaweza akatazama, sio? Unanielewa? Yani unaweza kuwa mtoto wa Snapchat ma TikTok sana nini kulambalamba lips, lakini you can watch it na vitu kama vile. Kwa hiyo ni show ambayo tunaweza tukamweka mtu ambaye huja expect kumuona. Hicho ni moja wapo, lakini pia it's a platform ambayo tunataka tuoneshe kwamba tunaweza tukawafikia popote mlipo. Kwa hiyo it's a platform ambayo you never know, unaweza kuwa ukaona visual lakini pia ukasikiliza audio. Kwa hiyo kile ambacho utakipata hapa itakuwa into more international level, haitakuwa ile kigumu gumu sana na nini, lakini ugumu utakuwepo kwa sababu ndo culture yetu, lakini ni kitu ambacho mu expect kuona kitu cha tofauti sana.
Swali.
Eh? Yes.
Swali langu, kipindi chetu kitakuwa kinaruka kwenye platform zipi au kinapataje?
Okay. Nafikiri nitaongea kama Bwana Saint hapa kuna kitu nitakuwa nimekisahau atakielezea, lakini show yetu itakuwa inaruka as YouTube, imeshaelewa kwenye account ya Mountainline, lakini pia show yetu tunafanya mchakato wa wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, wewe ambaye utakuwa mfuatiliaji kuweza kusikiliza kwenye platform kama Apple Music, Spotify, umeelewa, uko Deezer na vitu vingine. Tunajua sasa hivi dunia iko mkononi, lakini show yetu mtu kuipata pia, that's why Mkito FM ipo. Mkito FM, it's a online radio station ambayo wewe utakuwa unapata nafasi kama utakuwa active at that time, itakuwa inafanyika, unaweza kusikiliza live, so you can listen live through Mkito FM. Yani it will be like ni proper product ambayo unaweza ukaipata sehemu yote. Kama ukiingia Mkito FM unaisikiliza, kama ukiingia Mountainline unaweza kutazama, si umeelewa? Ukienda Apple Music, Spotify, huko Deezer, Boomplay unaweza ukasikiliza. So in case kama umeikosa kwenye radio by that time inaruka, so unaweza ukaenda kuicheki YouTube. Kama basi hauko na time ya YouTube, you can go on Apple Music ama Spotify uka download, then by the time umetulia ukasikiliza ukaona unyama na vitu kama hivyo.
Spotify.
So of course pia suggestions, comments, you're allowed ku comment na vitu kama hivyo, right?
Yeah, that's all, yeah.
Yeah.
I think nimemaliza maswali, au kama kuna information yote unahitaji kuongeza, tunaweza kafunga.
Tuko sawa. Yeah. So far mi nasema nawashukuru sana kwa kuwepo hapa waandishi wa habari. Najua nyinyi ni moja kati ya kiungo muhimu sana Tanzania so far, na mi ningependa sana kwa wewe Mtanzania ambaye unatazama, wewe ambaye unaona clip hii hapa ama video hii hapa, so ni vizuri zaidi kwa kwenda Instagram kusearch Mountainline Production ama kusearch NoPenNoPad, NoPenNoPad, weka hashtag pale, dondosha comments yako na suggestion ya mtu yote yule ambaye unaona ni sahihi kuwepo kwenye platform yetu. Vizuri pia tunapokea maoni, tunapokea comments, ni vizuri zaidi, lakini tunaomba muweze kuzingatia zaidi. This is the revolution kwa upande wa Tanzania. So far mtakachoenda kukitazama hakijawahi kufanyika Tanzania, East Africa and Africa. This is a global. This is massive, right?
Yeah. So karibuni sana Mountainline, karibuni sana katika page zetu za mitandao ya kijamii. Unaweza kutufollow kupitia Instagram @mountainline au YouTube @mountainline Studios. Na pia vile vile katika ofisi zetu zilizokuwepo Msasani, CCBRT, gate namba 4 mkabala. Tuna kama nilivyosema mwanzo, tunahusika na Ukodishaji wa vifaa kama una show, documentary, podcast, Mountainline we got you covered. Karibuni sana, na pia vile vile stay tuned for the NoPenNoPad show.
Yeah.